Members, habari zenyu? Najua hii Kenya yetu unaamkanga asubuhi ama unakaa kwa nyumba ukisikia redio unashangaa. Mimi nilikuwa kwa nyumba, nilishtuka sana nikisikia mtangazaji akisema sasa hii mambo ya kulipa school fees government haitalipa tena. Mpaka nikafanya woi, tumeisha. Na nilikuwa peke yangu kwa nyumba. Mimi nashangaa na Ruto. Na alichukua expert wa ODM akawapeleka huko. Raila mwenyewe ako huko. Sasa ile Ruto anataka kusema hii shule anafanya, Raila anamsaidia na nini? Unajua mtu akiguza hospitali na shule, huyo mtu amekumaliza kabisa complete. Tulikuwa tumefurahia hii pesa tulilipiwa na Kibaki, shule ilikuwa free wakati wa Kibaki yote. Miaka zake zote ngapi? 10. Sasa Ruto amekuja, ameenda tambu, ameenda miaka 2. Anakuja anasema amechukua hii pesa zingine zote. Sasa ameona hata hii ya shule hii, wacha nisema hakuna pesa. Hii pesa alikuwa analipia watu, anataka kwenda wapi? Anataka kuipeleka wapi? Na hiyo pesa iko, si ati hakuna. Si watu walikuwa wanalipa, Kibaki sasa alilipa. Uhuru amekuja amelipa. Sasa yeye anakuja kutoa kwa nini? That's why tunasema, na tunasema vizuri sana. 2027. 2027. Tunataka tupatie hii kura. Watu wote walifanya kazi na Moi. Vijana nimeambia nyinyi, mchukue kura. Hii masomo irudi bure paka university. Tupatie mtu kura, ule mtu atasema shule ni bure mpaka hata university, mpaka wapi, mpaka wapi. Watu wasome bure. Jo, hii pesa ni mingi. Ile pesa unasikia kama Ruto anaenda kwa church anatoa milioni 20 kwa church. Yeah. Sasa hii pesa ya shule anataka kupeleka wapi? Anataka kupeleka wapi pesa ya shule? Kusema tu kweli. Na mimi nawaambia nyinyi wananchi. Mimi naambia wananchi wote Kenya mzima, mchukue kura na vijana wakuje, hao wazee wote tuwafagilie waende nyumbani. Dawa hapa ni kura, sio maandamano. Dawa ni kura. Ukichukua kura unaenda upange laini na uchague kijana mdogo. Ule atakuja, haki ya Mungu, shule itakuwa bure paka university. Na kuna kijana tu mdogo tunaweza mweka pale. Sababu hii nchi tangu tupate uhuru, president ametoka tu kwa jamii ngapi? 2. Tangu tupate uhuru, president ametoka tu kwa jamii mbili, ambapo ametoka Mnandi akitoka Mkikuyu anachukua, Mkikuyu akitoka Mnandi anachukua. Raundi hii tubadilishe kidogo, tupate hospitali ya bure, tupate masomo ya bure na watu wengine different. Hao wameshashindwa. Kama Ruto ameshindwa, nani mwingine atakuja kutusaidia kama sio Natembeya? Huyu kijana enda Google. Huyu kijana amezaliwa 1971. Na watu wengine wote wote walizaliwa kitambo 60s. Ni wazee, hawajui mambo ya vijana. Soma history ya Natembeya uone. Natembeya amefanya kazi kwa serikali, alikuwa anafanya kazi chini ya Michuki. Na anajua maneno vizuri. Yule mtu anaweza kukomboa hii Kenya. Muende wapi mrudi wapi? Ni Natembeya peke yake. Hao watu wengine wote bure. Jo, tunataka tunachange tu, oneni saa hii. Mimi niliambia nilianza kupiga kura 1992. Now tunapiganga hii kura, tunaendanga tu president yule anataka kiti na Raila. President yule anataka kiti na Raila. Raila anakaa tu nje mwaka moja, mwaka ya pili amerudi kwa serikali. Uongo ama ukweli? Hii shule hii si pesa inakatwa yote, hii pesa inakatwa yote ya shule inataka kutolewa hapa. Inataka kupewa nani? Si inataka kupewa Raila. Kwa nani mwingine anataka kupewa hiyo pesa? Na nyinyi mnashinda mkituambia, oh Raila atakuja, oh Raila amekuja mara ngapi? Si mbadilisha yako kitu kidogo. Hata wewe ukiwa na mtoto kwa nyumba na amesoma vile seneta mwenzangu amesema hapa. Umenunua kagari kama kale. Wewe umeona kijana wako amefanya form 4 ametoka. Mmetoka kwa nyumba mlikuwa mnaenda church. Umepata kijana amekalia steering. Utamwambia toka, toka hapa. Utamwambia hivyo. So utamwambia kijana wangu acha nikaa hapa kando tuende. Ili ufunze huyo kijana siku moja atakuja kukusaidia. Nataka nimuulize nyinyi members. Tangu Raila kuwa kwa hii kiti, amesaidia kijana mgani? Na amefunza kijana mgani siasa ule atakuja kumsaidia? Masomo yetu tu ndio inaenda. Na hakuna mahali Raila ataenda tena sasa. Sasa Natembeya lazima akuja amtoe.